Tunapendelea zaidi chini ya mwaka mmoja, lakini kuna watu wengine wanapenda mtoto wake akishazaliwa afanyiwe tohara mapema chini ya huo umri, lakini wakati sahihi ni chini ya mwaka mmoja. Yaani tunachukulia kitaalamu, lakini tunaangalia pia jamii ambayo inatuzunguka. Wanasema kwamba hakuna wakati sahihi, yani hamna wakati sahihi wa kumfanyia mtoto tohara. Mtu anaweza akafanyiwa tohara katika umri wowote, lakini tukija kitaalamu zaidi kiundani, chini ya mwaka mmoja ni vizuri zaidi.
Kwa nini nyie kama wataalamu mnashauri kuanzia mwaka mmoja kushuka chini ni muhimu kwa mtoto kufanyiwa tohara?
Wakati huu ni sahihi kwa sababu mtoto akifanyiwa tohara chini ya mwaka mmoja, cha kwanza anawahi kupona, cha pili wanasema kitaalamu it minimize the risk of anesthetic complication. Kuna ganzi tunazitumia pale wakati wa kumfanyia tohara. Kwa hiyo chini ya mwaka mmoja tunapunguza changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini pia kuzuia maambukizi ya magonjwa kama UTI. Nyingine ni carcinoma of the penile, yani tunasema ni kansa kwenye uume kwa ufupi. Lakini pia tunapunguza maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Kivipi dokta?
Mtu asipofanyiwa tohara chini ya mwaka mmoja akawa mkubwa akafikia umri wa kubalehe, ataanza kuengage, ataanza kujihusisha na mahusiano, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kupata magonjwa ya zinaa, kupata HIV, lakini pia atapata maambukizi ya UTI mara kwa mara kama nilivyozungumza hapo awali. Lakini pia atapata kitu tunaita carcinoma of the penile, yani kansa ya kwenye uume. Kwa hiyo tohara inasaidia kwa sababu tunaondoa ile foreskin, tunasema foreskin ile ngozi ya juu ndio tunaoikata pale. Tukishaikata ile tuna expose kile kichwa cha uume kwa nje. Kwa hiyo tunapunguza riski ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kitaalamu na kwa uzoefu wangu mimi, hakuna uhusiano kati ya mtu kukua kiakili na kufanyiwa tohara, kwa sababu mtoto tunamfanyia tohara akiwa bado mdogo, chini ya mwaka mmoja. Lakini wengine, mimi nishawahi kufanyaga mpaka wiki mbili. Mtoto ana wiki mbili nilimfanyia, yule bado hajakuwa kiakili. Kwa hiyo kitaalamu hakuna uhusiano kati ya mtu kukua kiakili na kufanyiwa tohara.
Kwa mfano mwanangu wa jinsia ya kiume nisipomfanyia tohara maisha yake yote, je, kuna madhara ambayo atakayoyapata akiwa kwenye ndoa?
Mtu akifanyiwa tohara haitapunguza, wanasema ina decrease tuseme ile pressure wakati wa kufanya tendo la ndoa, lakini akifanyiwa tohara hicho kitu hakiwezi kutokea. Lakini pia vitu kama penile dysfunction, erectile dysfunction haviwezi kutokea pia. Kwa hiyo tukimfanyia mtu tohara anabakia vile vile kama Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Yaani in terms of hisia, hata kama akiwa anakutana na mwenzake, yani kwa njia ya kujamiana, haipunguzi kitu chochote.
Inasadikika kwamba ukimfanyia mtoto tohara akiwa na umri mdogo kuna asilimia kadhaa za kuja kuwa na maumbile madogo. Je, hili lina ukweli ndani yake?
Asante sana kwa swali zuri. Ni swali ambalo linaibua taharuki kwa wazazi wengi. Wengi wao pia wanachelewa kuwaleta watoto wao, wanasubiria wawe wakubwa, wengine wafike miaka 10, 10 na ngapi ndo wanawaleta. Maumbile ya mtu, tutasema ile pale ni anatomy. Ni anatomy ambayo Mungu amemtengeneza nayo mtu. Kwa hiyo maumbile ya mtu kwa kila mtu ni tofauti. Cha kwanza hicho inatakiwa uelewe. Nishawahi kukutana na mtoto mmoja ana mwaka mmoja, lakini maumbile yake yalikuwa makubwa. Actually it was very amazing. Nilicheka sana. Nilicheka, nilifurahi. Na pale ndipo nilipopata majibu ya swali husika pia hilo ambalo unaniuliza kwamba kumfanyia mtoto tohara chini ya akiwa mdogo sana haipunguzi maumbile yake. Yale ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nayo na kila mtu ana maumbile yake.
Na makabila ambayo yanakeketa yanafanya tohara kwa watoto wa kike wakiwa na lengo la kwamba ni kupunguza zile hisia au ile hamu ya kufanya tendo. Je, tukija sasa kwa upande wa jinsia ya kiume, nao kile kitendo kinafanywa ili kupunguza hisia?
Haipunguzi hisia kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke wanaondoa vitu vinaitwa clitoris. Zile ndo zinamfanya mwanamke tuseme akiguswa zile sehemu anakuwa anapata ile miemko, lakini kwa mwanaume ni tofauti. Ile foreskin haihusiki na hisia kwa mwanaume. Kwa hiyo tukiondoa ile tu control sexual activities yake. Kwa hiyo anabaki kama alivyokuwa mwanzo, tofauti na mwanamke jinsi wanavyofanya.